Katika ndoa, na ni moja katika mazuri yanayopatikana katika ndoa, hupatikana true love, love ya kweli tena inaokubalika kisheria. Amepokea Ibn Majah kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwa Mtume rehma na amani zimfikie, asema lam nara lilmutahabbaini mithla nikah. Katika lafdhi lam yura lilmutahabbaini kwa sigha ya majhul, hakujaonekanikwa chenye kuzidisha mahaba kama ndoa. Mahaba ya kweli, si mahaba ya urongo, ya illegal relationship, ya kudanganyana. Na platform inayotumika ni social media, mobile phone. Turegea pale pale impact ya social media, na nitapiga mfano mimi kama Muslim marriage officer. Wamependana watu wawili kupitia media. Yeye akija kwangu, mke ataka kuvunja ndoa, atakufsahi ndoa. Kisa na maana ndo anaelezea. Walipendana kwenye Facebook, mvulana kamwahidi na akamdanganya, lugha ya leo akamtia kwenye boksi. Na kweli watu kwenye boksi kweli, kisha wafungwa tupla mbali huko, kwa sababu utumia akili yako. Wenyewe kwamba love is blind, na Waswahili wakwambia kipendacho moyo husema nini? Kipofu kengeza. Kipofu huyu, usi kipofu nkengeza. Na wasichana Gen Z wakishika lao ni hilo hilo, hupenda mara moja na mwisho jiona fala wa mwisho ni yeye, asiyesikia la mkuu. Namtaka huyo huyo mimi, hata nkiwa nsima na chumvi ni radhi. Mara nkuzukia hasta kitena nitakujiwatisha yeye ankuaje wewe, si usema ni huyu huyu. Untoka kwenu ni mmoja, uregea na mtoto ama na tumbo la mimba. Turegee kwa huyo msichana. Na urongo jamaa, njia ya urongo ni mfupi mno. Walipendana, akaambia njoo kwetu upose. Akaambia nitakuja, lakini mimi 100,000 sina na 50,000. Msichana ni working class, stable job, ashapenda, akatoa 50 akatop up. Kipendacho moyo yo. Akatukuliwa watu wa mke wajiweza, akawekwa kwa watu wa mke. Honeymoon, honeymoon. Mwezi ikisha ambiwa, baba huendi kazini wewe, anshafutwa kazi. Alimwahidi na akamdanganya yule mwanamke ana kazi nzuri na ana degree. Msichana akamwambia nipe degree yako, kwetu kuna vacancy, kazini kwetu kuna vacancy, nitakupeleka kule. Au urongo, sina degree. Kutia na skuli tuko. Msichana ona haya kusema kwao, kume jamaa ni failure form 4. Yeye alisema ana degree, ana stable job. Ile picha ameirembesha over Photoshop. Akatoa pesa, akamfungulia biashara. Jamaa yuwalala, afungua biashara yake saa 5. Let sleep usiku kucha. Tupata funzo gani hapa? Kwenye social media watu wana dual personality. Salim ni mtu fulani katika social media, Na real life ni mtu mwingine kando. Kwa hiyo mambo kudanganyana, tumpendana, sijui twajuana, sijui twazungumza, zote ni fake. Mahaba ya kweli ni yale ambayo yapatikana after ndoa. Ndio generation ya wazazi wetu waliozwa, walichaguliwa, wakaridhika, wakaoana, wakaishi, wakahatimishana. Sisi twaoza ndoa zavunjika record time. Sikutarajie atakuwa hivi. Ulidhania nini wewe? Wafikiri hii sa walk in a park? Hii ni life ukichagua kuwa makini. Lakini watu casual, ni huyu huyu. Tena wazazi waambia huyu siye, huyu siye, we unang'ana ni huyo huyo, kama si huyu nitajiua. Haya, mtoto akililia wembe mara aregea mbio, mimi bana nitaka kujiatisha, ankwisha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.